Lake Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Arrahimi ni mkarimu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Lakini awali ya yote nitatoa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana assalamu alaikum, amani na utulivu juu yenu waja wa Mwenyezi Mungu. Palipokuwa na amani pana utulivu, kama hakuna utulivu amani hakuna. Sasa kusudio nini kutoa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh? Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mimi watolea na mimi saidia kuitikia wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh kuhusu waja wa Mwenyezi Mungu wakumbuke hilo, na amani zetu tuendeleze na tuombe mtu mmoja mmoja, taasisi ya dini, misikitini, wale watu walishika dini wote, watuombe nchi yetu iwe amani, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, na viongozi wote waliokuwa taasisi ya dini, waliokuwa katika maofisi zao kikazi, pamoja na mipakani wanaolinda mipaka, basi tuwaombee saali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu, huwa kun fayakun, wawe salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Al-Qahhar Al-Aziz. Jazakallahu alkhaira baada alkhaira jannatu naimu raudha min riyadha. Tukiombeana amani, tukiitazama Qur'ani. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismi, kwa jina lahi lake Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Arrahimi, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na mkarimu Subhanallah wa Ta'ala. Awali ya yote ninagusa katika majina ya Mwenyezi Mungu pale aliposema la ilaha illa huwa jalla jalaluhu huwa kun fayakun, anapoliamrisha jambo lake liwe, hakuna kiumbe wa kuweza kulizuia. Mfano mithili ya tembo, samaki mkubwa jamii ya pepa, papa baharini, yule nyamgumi, hawezi kuvunja maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuyazuia. Yeye mwenyewe papa au tembo ingawa anapita kula miti, lakini ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu apate riziki yake. Na binadamu hivyo hivyo. Tupendane. Mapenzi ameweka wapi Mwenyezi Mungu katika surati Rumu 20:21, mawaddati mawaddati warahma. Sasa ninaona ajabu wanapokutana mashehe watatu au wawili katika kiringe chao, katika dini, msikiti, maimamu, walimu wa chuo, hawapendani. Mungu ameagiza tupendane na tuonene huruma. A'udhu billahi minashaitani rajim, surati Rumu 20:21, mawaddati mawaddati warahma. Ameongoza kwamba tupendane na tuonene huruma. Sasa basi hata mke ndani kama mkupendana, mapenzi yanavunjika kwa ajili mapenzi hakuna. Ndio maana ndoa zetu sasa hivi utakuta sherehe kubwa siku tatu, wanapiga matarumbeta, wanasoma maulidi, lakini mbilini hawakai siku tatu tu ndoa imevunjika, kuto na mapenzi. Kumbe mapenzi yapendane kama mfano wa mbuzi, ng'ombe halali mpaka achinjwe, lakini kama kuchinjwa anakuwa nyamafu, mzoga, kibudu. Kwa hiyo tulitazame hili, Watanzania tupendane katika taasisi zetu, tutapokutana tupendane, tupendane alivyoagiza Mwenyezi Mungu katika mitaa, katika ujirani, tuombeane chumvi, tusaidiane kwa kila hali, tutazamane wakati mtu anaumwa, basi usikie kwamba usisikie mpaka amekufa ndio unatoa msaada wako. Kimbilia kwanza maumivu yake, kama kuna daiwa milioni 2, milioni 3, awe mzima. Lakini mtu mpaka afe ndio utakuta michango ukoo wanaitana kwa ajili ya wazishi. Hilo halifai kabisa, Mungu analikasirikia.
Sheikh, kabla hatujaingia katika ile yenyewe, tuanzie hapa. Inakuwaje mpaka baadhi ya viongozi wa imani muda mwingine wanakuwa hawapendani? Wanasomeana dua mbaya. Kumeona juzi kuna taarifa
Kama vile Albadiri.
ya kwamba kuna shehe kasomewa Al-Badr na madrasa fulani ambayo iko kule mkoani Tanga. Hem, tuzungumzie hapa kidogo.
Mimi kwa upeo wangu wa macho nilikisoma kitabu kimoja kinaitwa Fadhati Rabbani, nikakuta kwamba binadamu wanatembea na nafsi za aina saba. Katika nafsi ya aina saba kuna nafsi ya kwanza kabisa, al-awwalu nafsi, al-amaratu nafsi bisui, inaamrisha mabaya tu. Nafsi ya pili ya thani nafsi, nafsi lawama tu, nafsi yaje kujilaumu. Umesha alikuta baya na umelifanya kwa kusudia nguvu zote kumuomba Mwenyezi Mungu na akakusudia akakupa jambo hilo, lakini wakati ulishalifanya, mfano wa nchi na serikali, ndani yake umeingiza binafsi, ubinafsi, umefanya jambo hilo kimaonevu, kama mfano wa mwizi kumkamata na kipande cha muogo, wawa Alafu akishakuuawa kitu alichoiba ni kipande cha muhogo. Sasa inakuwa sikitiko kubwa kabisa. Sasa si angaligonga nyumba ya binadamu yoyote akaomba kwamba mimi nina njaa, angalisaidiwa. Lakini sasa hivi unaweza kumkuta mtu anaweza anahesabu milioni 1. Bwana wewe, mimi toka asubuhi sijanywa chai, nisaidie nikapate ugali. Wewe unategemea atakupa 1000, atakupa 200. Na hayo mambo yanafanyika sana kwa mtu mwenye hela. Sasa sikiliza, al-awwalu nafsi bisui. Atakuja mtu anajikuta kwamba ana mapenzi na wewe, kumbe hana mapenzi. Ndio ile amebeba al-amaratu nafsi bisui, nafsi inaamrisha mabaya tu hiyo. Mfano wa bosi amekuja na laba 4 site, anataka matofali yake 1000 yatolewe hapa yapelekwe kesho panajengwa pachimbwe msingi, anawatafuta vijana 30. Akisha kuwatafuta vijana 30, anawaambia nichungieni haya matofali haya, bebeni pelekeni pale panapojengwa kesho msingi. Sasa wale vijana wanafanya kazi. Akija bosi saa 11 anamuita kijana mmoja, anamwambia njoo, kumbe taka nkabidhi hela akawalipe wale wenzake waliobeba kazi ile, walioshirikiana dai waka ile. Anaambia kila mmoja mpe 35 35, ampi 35 nampa 35,000, anachukua yeye. Bosi machari akamcheza, anamuita kijana wa pili, anamuuliza umetoa shilingi ngapi, amekupeni shilingi ngapi yule? Anasema ametupa 30,000 30, 5,000 amechukua yeye. Zinamwagika ngumi pale, damu zinamwagika, na mtu akafika, wengine watalazwa Muhimbili au Kalugazira. Mtihani mkubwa, na hili linaonekana katika uso za watu na uso wa binadamu. Ndio yule ndo amebeba nafsi al-amaratu bisui, lawama tayari. Ile nafsi ya pili, athani nafsi, ndo lawama, ameshamwagika damu. Kumbe sisi binadamu tumeumbwa na sheria aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu katika maumbile yetu. Kama mwanamke akimwagika damu kwa kupitia hedhi, iko ndani ya sheria. Nifasi iko sheria. Amepata mimba, amepasuliwa, ametolewa mtoto tumboni mwake, yuko ndani ya sheria. Lakini wewe kama mwanamume ana tabia mbaya mkeo, usimpige mpaka ukang'oa meno, ukamweka ulemavu, ukamtoa pua, haifai kabisa. Mungu anakasirika, haifai. Mtengenezee mambo mazuri, mahabati aliyozungumza Mwenyezi Mungu katika surati Rum 20:21, mawaddati mawaddati wa rahma, Mungu anaridhia hilo. Sasa mimi nitajaribu kusema ile lawama tu, umeshamwaga damu ya mtu, unatafutwa na polisi, mipaka yote imefungwa na kupiga ripoti, mtu huyo lazima akamatwe na utakamatwa. Ndio ile inakuja ile nafsi ya pili, nafsi lawama tu, nafsi ya kujilaumu. Habari ndio nzito, tutafute nafsi la adhimu ya tano aliyoridhia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo katika ibada zetu, sadaka tijaria, zaka. Umelima upata nafaka gunia 10, Mungu anasema utoe gunia moja kwa ajili ya zaka. Umepata sadaka, sadaka tijaria 2,000, 100,000, 200,000, utoe sadaka. Tena unatoa sadaka hata kwa wazazi wako waliokufa, kuwatolea sadaka, ipo ndani ya sheria hiyo. Kashafati dhunubu, kashafati luyubu, kashafati habibi Sayyiduna Muhammadi. Anapotajwa Muhammadi basi ni mbora wa viumbe huyo,
Kwa hiyo watu wasome vitu vilivyo vyema.
vilivyo vyema. Yaani usijikute unasoma mabaya, haifai, na utakuta utapata laana na utajiri wako utafirisika kwa ajili ya kuyafanya wamekuruzuku mali, badala ya kufuata sheria kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wewe unafuata mambo ya nani. Nitaleta mfano mmoja, mfano wa baa, watu wanakesha mpaka asubuhi, na kuna watu wengine wanakesha katika maulidi, ziara, dua, vituo vya dua hivi. Basi hawa watu wanaamrishwa kwamba watakuwa peponi kwa kutokana wanakimbiza mambo ya mema, kuombea na dua. Lakini wale wanaoishi marakana katika sehemu za mpira baa mpaka asubuhi, hawa watu watakutana motoni. Ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Habari ndio hiyo.
Albadili anasomewa mtu ambaye amefanya nini?
Albadiri, kuna watu wanajihusisha na mambo mabaya. Utamkuta kweli ni shekhe na vilemba vyake, lakini ni mtu mbaya. Ndio maana inazaliwa shina la watu watatu, mashehe au wawili, wanakuwa wapendani. Sasa hapa kwa upande wa pili, taasisi ya pili au watu wengine katika kikundi cha watu wanaojikuta wafuate mustakabali wa nani, wanajiweka kikundi. Wale wako vipi? Wanawafuatilia kama maspai, wanakuta kwamba wale kweli wameshika dini lakini hawana dini. Sasa wanakaa kikundi hiko, wanashitakia Mwenyezi Mungu. Tusome Albadiri.
Kama la kheri litakuwa la kheri, kama la shari litaanguka katika shari. Hii ndio maana albadili. Na hata mtu anakwenda kusoma albadili kwa mashehe, mimi simjui mbaya wangu, lakini nasoma albadili hii kwa kuniuzia kama yuko mbaya akinichezea chezea albadili nkamate, na hilo linankamata kweli. Kwa hiyo ndo maana albadili ninavyotambua mimi.
Kwa hiyo kama yule shehe ambaye amesomewa Albadili akapata ajali, inaonyesha kwamba naye aliingia kwenye mtego, yaani wale waliosoma walikuwa sahihi, walikuwa na kila alichokinuia.
Walikuwa sahihi, inaonyesha walikuwa sahihi waliosoma albadili. Sasa mimi najitambulisha tu, nimezaliwa mkoa wa Lindi, makao makuu ya wilaya Kilwa Masoko, tarafa Pande, kata Kilanjelanje, kijiji kwa Kiswere, kitongoji Mabanda. Tarafa ya Pande ina kata nne. Kata mama yenyewe Pande Poroti, na vijiji vyake Mtitimila, Msiteteme, Mpongwa, Kindumba, Mikoma, unakuja nani huku Kasamu, Mtandula, Malalani. Na ninasalimia shekhe mmoja Saidi Sharifu, rafiki yangu sana, na akiona katika picha hii anasema kidume kila koroma leo.
Unatuma salamu.
Na natuma salamu, namtumia salamu kijana huyo.
Tuma salamu kwa watu wanne waliokuwa huko kijijini.
Salamu ya kwanza kabisa namtumia Saidi Ali Mgao Ruyaya. Salamu ya pili namtumia Abasi Ndule Mabanda Mamba, hiyo ina vitongoji vingi vile vile hiyo Mabanda. Ina Mapunjeni, ina Babu Hausi, ina Nangaru, ina Mamba mjini, kuna kwa mzee Abasi wa Njalale. Kwa hiyo nawatambulisha hivyo kwamba wakiniona watanijua kwamba Saidi Swaleh bin Hassan Ndule anatoa habari hizi.
Mwamba kabisa.
Mwamba kabisa tena wa Kiranjeranje. Nimezaliwa bwana harusi mtarajiwa, ndoa itapita Kilwa, sherehe itakuja Dar es Salaam na nitairusha sherehe yangu.
Wanakwambia bwana harusi.
Tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ananipenda mimi maendeleo kwamba waombe dua kwamba hiyo ndoa iwe salama.
Kwa hiyo ndoa hii ni mke wako wangapi?
Huyo atakuwa ni mke wa tatu, mmoja alinifia, wa pili naye, huyu atakuwa watatu ninaooa sasa hivi.
Huu dogo dogo au kidogo age gani?
Mkama wangu ndio tumeshakubaliana kabisa.
Sio dogo dogo.
Sio dogo dogo, mkama wangu.
Kwa nini hujapata dogo dogo miaka yetu hii?
Dogo dogo watanisumbua, wana asili moja. Saa 1:30 za usiku watakutoroka mwenyewe nikapo hapo. Anaweza kukuwekea sodolini pale, akachukua ufunguo akakufungia huko ndani, ukamuuliza mbona unanifungia mlango? Anakuambia wewe utajisaidia mimi nitarudi saa 11. Na kweli ukirudi kutokana na mapenzi hayana adabu, naweza kumkubali na nikamkuta kwamba amerudi salama, nikimshika nikamkuta yuko salama, basi nikashukuru Mwenyezi Mungu tu. Ni riziki, riziki zingine zinakuwa na mtihani. Lazima ukubali mtihani na lazima utumie aya inayosema inna Allaha ma sabirina, hakika mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sasa ungepata dogo dogo, si ungepata na mtoto.
Dogo dogo sintaki. Mimi watoto nimezaa na watoto nazaa watoto 14, 7 wako mbele ya haki, 7 wako hai na majukuu 13.
Ungeitwa manga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Alhamdulillahi alladhi yati'ani hadha Allahumma kufiri wa rifaini wa jibraini warzuqni. Amenijalia riziki wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ummi wa kutubi wa rasuli wa sallimu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na kushukuru hakuna mipaka, hata ukilala ukiamuka unasema maneno hayo. Alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi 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 akhayana baada mamatana wa ilayhi nushuru. Hakuna mipaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama ingalikuwa tuna pumzi na uhai tunalipia, ingalikuwa ndani dunia nzima matajiri wangalikuwa watatu au wanne, lakini watu wote tukaliondoka. Tunakimbizana katika kodi za nyumba na umeme, je, tungalikuwa tunalipia pumzi? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili kwamba ametuumba na anatupatia riziki, mmiliki wa mbingu na ardhi na mwenye siri kubwa kabisa. Na amesema Mwenyezi Mungu, siri ya sirullahi ala qadri wa antum wala khairi ta'ala manadhir au ya kahar au alazizi. Yeye apitwi na kitu chochote. Subhanallah wa ta'ala jalla jalaluhu huwa kun fayakun.